Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitoe shukrani nyingi sana kwanza kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Peter Serukamba kwa kukubali mwaliko uliopelekwa na jukwaa hili na kamati hii ya kuhifadhi Qur'an katika eneo hili la Nyanda za Juu Kusini. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani wa Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imekwisha kusemwa hapa kwa namna ya jitihada iliyofanywa. Naomba pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa mzee wangu Sheikh Said Abri ambaye ni mlezi wangu hata kabla sijafika katika hatua hizi, tayari nilikuwa naye. Hata nilipokuwa mbunge wa kawaida tumefanya naye mambo makubwa, hususan katika jimbo langu la Mkuranga. Na kushukuru sana, na nakushukuru pia vile vile kwa mwaliko nihudhurie katika hadhara hii. Naomba pia vile vile nitambue na kushukuru kwa mwaliko huu kutoka katika taasisi ya Dhi Nurain ambayo inaongozwa na yeye Sheikh Said Abri ambaye ni mwenyekiti wetu, lakini ni shekhe wa mkoa wa Iringa, na katibu wake Sheikh Shams Elmi, na leo ameomba radhi hapa, na ni ukweli kwamba nimekwisha kumwalika katika hadhara moja mbili kule Mkuranga, hajapata bahati bado ya kuweza kuhudhuria. Inshallah wakati mwingine utakaokuwa umeandikwa atahudhuria. Mstahiki Meya na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge Daktari Jessica na waheshimiwa wabunge wengine wa mkoa huu wa Iringa akiwemo Mheshimiwa Rita Kabati. Ndugu waumini, walimu wa madarasati, majaji, lakini na vijana wetu waliofanya kazi ya kushindana leo hapa, mabibi na mabwana, nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimefurahi sana kuwepo leo hapa na kwa jambo hili kubwa na zuri. Na ni ukweli ilikuwa nijetokea jana, lakini riziki ilikuwa imeandikwa nije leo. Na nimefurahi sana kushirikishwa katika jambo hili la namna ya kipekee. Niwashukuruni sana waandaaji wote, asanteni sana. Na nimefurahi pia kuwakuta Majaji ni miongoni mwa watu ninaofahamiana nao kwa karibu na kwa vizuri sana, hasa kupitia harakati za namna hii. Ninawapongezeni kwa kuwa mnaifanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, nimefahamishwa kuwa lengo kuu la kusanyiko hili ni kuwapatia waumini fursa ya kukuza undugu, maelewano mema na ufahamu wa pamoja wa kidini miongoni mwao, pamoja na kuhimizana kuongeza kasi ya utekelezaji wa majukumu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na mashindano ya mwaka huu yamepewa kauli mbiu isemayo tulinde umoja na amani kupitia Quraan, na ikasisitiza juu ya jambo la kuishi kwa kuvumiliana na kuheshimiana miongoni mwa wanadini na waumini wa imani mbalimbali, hata wale wasiokuwa Waislamu ama wa dini mnazofanana. Na lazima katika kustawisha amani na utengamano mwema kwa taifa lolote. Ndugu zangu, nimefurahishwa kufahamu kwamba miongoni mwa mambo yaliyohimizwa katika mkusanyiko wa mashindano haya ni pamoja na namna bora ya kuwalea watoto na vijana, ikiwemo kujali elimu yao ya dini na hata elimu ya kisekula. Na niseme tu hapa, nilikuwa nanong'ona na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yangu Comrade Peter Serukamba, walipokuwa wameanza vijana kusoma, akaniambia hawa vijana wamehifadhi haya wanayoyasoma. Tena yule wa miaka 7 yule ndio kazi ilianzia pale. Nikamwambia ndio. Na wale walimu kwa maana ya majaji wao wanakitazama anachokisoma yule kijana, yule mtoto. Nikasema ndio. Akasema kwa vyovyote watoto hawa uwezo wao hata watakapokwenda mashuleni utakuwa ni uwezo mkubwa sana. Na vile vile tukaendelea mbele kuzungumza, tukasema ni matarajio yetu watakuwa ni watu wema na watulivu sana, kutokana na athari kubwa ya hiki ambacho wamekipata, tena wamekipata mapema. Na mwezi huu ndio mwezi wa Quraan kama ilivyobainishwa katika Quraan, Suratul Baqara, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahri Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Ndio mwezi imeteremshwa Quraan, ya kwamba hii Quraan ndio mwongozo usio na shaka. Kwa hivyo ni sahihi kwamba ni matarajio yetu vijana hawa watakuwa na uwezo mzuri sana na hawatakuwa wenye kuwasumbua walimu kule mashuleni. Watakuwa ni mfano wa tabia njema, na hata watakapomaliza shule wakienda katika kazi za kuhudumia jamii watakuwa ni vinara wa namna ya kuhudumia kwa haki na kwa uadilifu mkubwa na bila ya kuzembea. Hongereni sana walimu na waratibu wa shughuli hii kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Si kazi nyepesi, ni kazi nzito sana. Ni nyepesi kuitazama hapa wakati wanasoma, lakini ni ngumu sana kumfanya mtoto ama kijana huyo aweze kufika katika hatua hiyo. Mwenyezi Mungu awajalieni kila laheri walimu wetu mnaoifanya kazi hii.
Amin. Amin.
Na mimi huwa najipa nafasi ya kujikumbuka nilipokuwa katika hatua ya chini kabisa kama hii ambayo hawa maustadhi leo walionayo. Sikubahatika kufika hatua kubwa sana, lakini hiyo hiyo hatua ndogo niliyofika, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu na jitihada zingine ninazozifanya mwenyewe. Ninawahusieni sana ya kwamba endeleeni kuweka mkazo bila ya kuchoka. Na nimefurahi kwamba mashindano haya yanaanzia kuanzia juzu ya kwanza, na huko umakini, msisitizo na mkazo mkubwa sana uwekwe, maana ndio msingi. Na mtu akishaelewa vizuri eneo hilo, pengine anaweza akaenda yeye mwenyewe kadiri muda na nafasi atakavyoupata. Hata mimi bahati nzuri Chief Jaji anapafahamu madarasa nilikosomea, Madrasa Nurul Yakin, sikupiga hatua kubwa, nilipiga hatua ndogo sana. Jitihada zingine nilizifanya mwenyewe, na ninakumbuka namna ambavyo nilikuwa mdogo, lakini kazi kubwa iliyofanywa na walimu. Kwa hivyo kuona kijana mtoto anafanya kazi hii huku anataka akacheze na watoto wenzake, kisha anapewa mzigo wa kuhifadhi Qur'an mpaka anafika kuwa na juzu 26, ni kazi nzito sana. Ndugu zangu, ni jambo lisilopingika kwamba elimu sahihi ya maadili kwa watoto na vijana wetu ndilo jambo litakalowajengea msingi imara wa wao kuwa raia wema na wa kutegemewa katika kuliongoza taifa letu leo na kesho, wakiwa viongozi wenye sifa ambazo taifa letu tangu enzi za waasisi watangulizi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake walikusudia tuishi katika nchi hii kwa amani, utulivu, upendo, sote kwa pamoja bila ya kubaguana. Na ndio maana leo nimemuona Mheshimiwa mbunge Jesca ametia hijabu moja maridadi, hata mimi mwanzoni sikumjua. Yote ni katika fahari ya Utanzania wetu. Hatubaguani, tunashikamana na kushirikiana na kuendelea kuhudumiana, kila mmoja kwa ile nafasi aliyopewa. Na mimi pamoja na kwamba ni ustadhi, mzee wangu Sheikh Abdi amesema na mimi ni shekhe, Lakini najiona kama bado ustadhi hivi. Siku nyingine huenda katika minbar za makanisa na kwenda kuzungumza pia mara nyingi tu. Lakini huu wote ni upendo ambao umejengwa na misingi imara ya taifa letu. Kwa hivyo ni muhimu sana masomo haya ya dini yaendelee kusisitizwa na yaendelee kuwekewa mkazo, na ndio maana na sisi tumeacha mambo mengine yote tukasafiri mpaka kufika hapa Iringa kuja kuwaungeni mkono kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya. Mnaisaidia serikali katika kuandaa jamii bora. Kazi hiyo ya kuandaa jamii bora ya watu wenye hofu na Mungu, ya watu wenye maadili mema, ni kazi ya viongozi wa dini. Ndugu zangu, nimeelezwa kwamba mashindano haya yanafanyika kwa mara ya 10 tangu kuanzishwa mwaka 2012. Niipongeze taasisi ya The Nurain Islamic Foundation chini ya mwenyekiti wake Sheikh Said Abri, mzee wetu ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Iringa, kwa kazi nzuri ya kuandaa vijana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na wanadamu wenzetu. Vijana wameonyesha umahiri mkubwa katika kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu kama yalivyo katika Quraan tukufu. Niipongeze pia kamati ya uratibu wa mashindano kwa maandalizi mazuri ya tukio la mwaka huu. Hongereni sana kamati yetu. Katika risala mmeeleza changamoto mnazozipitia walimu wa dini katika kutimiza majukumu, pamoja na suala la kupatikana kwa ufadhili wa kuendesha mashindano haya kwa ufanisi na walau uendeshaji wa kituo kimoja cha kuhifadhi Quraan. Sasa hapa nimepokea changamoto hizi na mimi ninazo mbinu nitakazozitumia za kuhakikisha kwamba insha Allahu Taala kidogo kidogo mwakani haya mashindano yatakwamuka.
Takbir. Takbir Waislamu.
Nao watu wazuri wengine wako humu humu Iringa na wengine nje ya Iringa, tutazungumza nao waweze kushiriki kwa hali na mali ili kuhakikisha kwamba tunaweka athari chanya kwa vijana wakiwa katika umri wa namna hii, ili tutengeneze jamii yenye hofu na Mungu, yenye kuwa na maadili mema. Leo tunamuona mkuu wa mkoa ni mtu mzuri, ni kwa sababu ya malezi yake aliyoyapata mazuri aliyokulia katika jamii yake. Lakini vile vile tunamuona mkuu wa wilaya na yeye hivyo hivyo, na mimi nimekwisha kusema tayari mwenyewe. Lakini ni kwa sababu ya kazi hizi ambazo zinafanywa kuanzia mwanzo.
Kwa hivyo, kwa vyovyote ilivyo, tutajitahidi tuzungumze na wadau ili kuhakikisha kwamba wanaunga mkono jitihada hizi. Lakini pia vile vile ninao ushauri ya kwamba kamati na taasisi muhakikishe kwamba mashindano haya yanatangazwa ipasavyo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili kuvutia wafadhili na matangazo mazuri ya biashara. Iringa sasa inainuka hata katika utalii, na imesemwa hapa na mstahiki meya, amezungumza vizuri sana kwa urefu, na baadaye mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Na ninyi mnayo nafasi ya kuona namna ambavyo kwa mbinu na maarifa gani yatumike iwe ni sehemu ya kutangaza vivutio mbalimbali vya mkoa wetu wa Iringa. Lakini vile vile ninao ushauri kwamba kamati iitishe vikao vya majadiliano ya pamoja na makundi mbalimbali miongoni mwa waumini, wafanyabiashara, mashirika, wataalamu na kadhalika, kwa kujadili namna bora ya kuyaendesha mashindano haya na kuboresha maisha ya wale waliojitolea kufundisha vijana wetu elimu ya dini. Ninaamini bila shaka mkwamo huu utapungua ama kuisha kabisa. Aidha, zipo taasisi nyingine katika nchi yetu zinazoendesha mashindano kama haya. Tunayo taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation, na bahati nzuri waratibu wengine wako hapa hapa, kina Ustadh Samata, na wale wanachukua vijana kutoka huku chini alafu wanawapeleka katika ngazi ya kitaifa. Sasa ni vizuri kufanya mtangamano wa pamoja ili ninyi muwarahisishie wao kazi ya kupata watu kutoka eneo la nyanda za juu kusini, wasitafute mtu mwingine wa kuwatayarishia watu, bali kamati na mashindano haya iwe ndio wao mapito yao ya kwenda katika mashindano ya kitaifa na hatimaye mashindano ya mataifa yale ya Afrika yanayosimamiwa na Al-Hikma Foundation ya kina Sheikh Nurdin Kishki, na baadaye mashindano ya kimataifa yanayosimamiwa na Sheikh Othman Kaporo. Kwa hivyo huu itakuwa ni muungano mzuri sana wa kupeana uzoefu, maarifa na taaluma ya namna ya kutekeleza kazi hii badala ya kujifungia na kubaki wenyewe. Lakini nilivyokwisha kusema ya kwamba na mimi nitafanya kazi ya kutafuta namna ya kuwasaidieni. Iringa wako watu wengi wazuri wana uwezo wa kuweza kukushikeni mkono na jambo likaenda vizuri sana insha Allah. Ndugu zangu, ninafahamu kwamba taasisi ya Dhi Nurain haiko nyuma katika utoaji wa huduma za kijamii kama vile elimu, maji na afya katika maeneo mbalimbali nchini. Tunaishukuru sana taasisi kwa mchango huo kwa jamii na kwa kuunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wizara ninayoiongoza Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Yamesemwa mambo mengi na makubwa ambayo ameyafanya hapa Iringa. Ameyasema mstahiki meya kwa ufasaha mkubwa sana, na amesema pia kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kwa sababu yeye hana fursa ya kuweza kuja kusema hapa, lakini ameyapitisha kwa mstahiki meya. Niseme Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo mimi ninaiongoza inayo maelekezo mahsusi ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sekta ya mifugo inainuka na kuwasaidia Watanzania. Na moja ya jambo kubwa tunalokwenda kulifanya ni kuongeza uzalishaji wa maziwa. Kazi kubwa inakwenda kufanywa kupitia bajeti hii ya mwaka tunaoendea. Tutatoa ng'ombe wengi sana wa kisasa kwa vikundi na kwa mtu mmoja mmoja, lakini vikundi vitapewa kipaumbele. Yatajengwa mabanda ya wafugaji ya mfano. Tunataka yapatikane maziwa ya kutosha. Vitajengwa vituo zaidi ya 700 vidogo na vikubwa visivyopungua 100. Fursa hii miongoni mwa maeneo ambayo tumeyapa kipaumbele ni mikoa ya Iringa na Njombe.
Takbir.
Maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Fursa hizi ni kwa ajili ya wakina mama, vijana. Hatusemi watu wazima hawahusiki, lakini mkazo zaidi ni kwa wakina mama na vijana, walimu wa madarasati na watu wengine wote wenye uwezo wa kufanya uzalishaji wajipange. Fursa hizo zipo.
Takbir.
Tumeshuhudia katika ukanda wa pwani kule, wako walimu wengine ni wavuvi, wamepata maboti. Yametolewa maboti mengi sana na Mheshimiwa Rais, na kila mmoja ameona. Kwa hivyo hiyo ni fursa kubwa inakuja na inaanza katika panapo majaliwa insha Allah katika bajeti ya mwaka huu wa fedha. Ninayo matumaini ya kila Mheshimiwa mbunge Jessica wataunga mkono. Wakiunga mkono, kazi yetu itakuwa nyepesi sana. Ni ninyi kujiunga na kukaa katika mkao wa utayari wa kufanya kazi. Haya ni mambo yatakayokusaidieni kwenye kupunguza changamoto. Na uzuri, asubuhi utakwenda kufanya darsa, ukimaliza utakwenda kufanya kazi ya kumtengenezea ng'ombe mazingira ya kutoa maziwa. Kwa hivyo hakuna mpishano, hakuna mgongano wa muda, yote mawili yanaweza kufanyika. Hii ni katika fursa kubwa, na ninyi mna viwanda hapa, mnacho kiwanda cha Asas, lakini pia vile vile mnacho kiwanda cha Shafa Milk. Hivi vyote vinahitaji maziwa. Kwa hivyo jipangeni, na mnaye mkuu wa mkoa mzuri sana anayependa maendeleo na mkuu wa wilaya mzuri sana anayependa maendeleo. Jipangeni, mufanye kazi ya uzalishaji ili tupeleke maziwa katika viwanda vile, na vile viwanda vinahitaji maziwa ya kutosha, na hiyo ndio itakuwa sehemu ya kupatikana kwa uchumi kwa walimu na wasimamizi wa kazi zetu hizi za ujenzi wa jamii bora. Nimalizie kwa kusema kwamba serikali itaendelea kuheshimu dini zote na kulinda haki ya kila Mtanzania kuamini na kufuata dini anayoitaka. Aidha, nanyi viongozi wa dini mnalo jukumu la kufanya shughuli zenu za kiimani kwa kutii na kuheshimu sheria za nchi pamoja na kuiombea nchi yetu ili iwe nchi yenye ustawi wa kweli, na sote tuendelee kudumisha amani na kuishi kwa dhamira njema. Na mwisho, ndugu zangu, ninawashukuruni sana tena kwa mara nyingine, na wale tuliokuwa ama tunaofunga na kufanya ibada kwa msisitizo ule ule kwamba mwezi huu ni wa Qur'an, mwezi huu ni wa ihsan, mwezi huu ni wa tauba na mengine mazuri mengi. Basi tumekuwa tukifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yu hai na ataendelea kuwa hai. Ramadhani inapita, tuendelee kuwa watu wema, tuendelee kufanyiana ihsan na tuendelee kuishi kwa maadili yale yale tuliyoyapata na kujifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusiache na tukarejea katika mitindo isiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo tutakuwa sisi ni wenye kufaulu. Mwisho, nawashukuruni kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni maalum katika tukio hili, na ninawatakia kila laheri katika kulijenga taifa letu na kuijenga jamii bora. Asanteni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. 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 Shukran sana. Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa risala fupi isiyochosha.